Bongo Trendy TV.
Baraka zinazidi kufunguka. Tumeingia mwezi mpya kwa wenzetu wenye imani na dini ya Kikristo, ni mwezi mzuri kwao kwa ajili ya kufunga, lakini pia kuweza kusherehekea sikukuu za Pasaka, lakini pia mambo kwa mbalimbali, au sio? Tuko na Maimartha Meneso Kasamalu bin Casanova aka Casablanca. Madam, deserve kukuamkia again and again kila kukicha. Shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Ndiyo, poa kabisa.
Ingia Machi bwana.
Inshallah. Lazima.
Watu wanasema Madam Maimartha tumemisi bwana eh. Kwenye CV anafanya poa kwenye kipindi chake cha Habari 24 eh. Unafanya poa pia. Watu wanasema Madam Maimartha bwana kwa kutupa habari. Anaonekana ana mtambo wa madini wa habari.
Mi napenda, mi ni mdau wa habari, napenda na nishaona ndio maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ambacho sikipendi. Mi napenda kufanya kitu ambacho nakipenda, nina uwezo nacho, I can hang with it. Hivyo.
Hivi Amina Alikesh. Amina Alikesh ndo aliondoka kabisa kwa Ali.
Nani?
Amina Alikesh.
Unajua jambo lao kidogo liko very sensitive. Kwa sababu wale ni watu wawili wanaopendana, Amina na Alikiba. Na kwenye mambo ya ndoa, maswala kama hayo wakati mwingine kutokea sio jambo la kushtua. Kwa hiyo tunaweza tukawajadili kwa vyovyote vile, lakini mwisho wa siku watabaki wao wenyewe kwenye mahusiano wao wawili. Nasema hivi kwa sababu kuna mtu mmoja alishawahi kuniambia, Mai, Amina analalamika sana, lakini Alikiba akienda nakuta tu mnajiandaa na baby shower, mtoto mwingine. Mshanielewa? So for this, mimi as a sister sitaki niwabugudhi kabisa. Nataka niwatakie kila laheri. Mapenzi ni majani bwana. Amina kampenda Kiba, Kiba kampenda Amina. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, mambo yao yawe vizuri. Warudiane wale watoto wao wazuri sana. Amina mwenyewe mzuri, Alikiba ana shida gani? Kariakoo nzima inamjua yeye. Hey.
Ndio na mambo.
Acha. Wasiachane bwana.
Okay. Sawa. Lakini ndio ulikuwa mtu wa kwanza kupost nakumbuka hiyo taarifa kwenye page yako. Pengine watu watauliza hizi kodi tulizipata wapi?
Amna, mimi ni mtu mfukufuku kidogo. Alafu mimi napenda nipate habari nzuri zisiwe za kumshushia mtu heshima yake, za kutaarifu tu umma ambazo hata yeye mwenyewe mtu mwenye habari unakuta ameiridhia. Kwa hiyo kwa bahati nzuri huwa nakutana nazo habari hizo, na vyanzo vyangu pia ni vyanzo smart, very smart. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nawashukuru wadau wangu, na kushukuru rafiki yangu kama wewe hivi unanitembelea. Nawashukuru Bongo Trendy TV. Sasa fanya hivi, mimi naitwa Maimartha Jesse, ninachokuomba hebu fanya usubscribe basi Bongo Trendy TV. Bonyeza kidude hicho hapo chekundu, kelelelele, subscribe.
Tumekuwa tukililia matamasha mengi ya mziki Tanzania na imekuwa ni kilio cha wasanii wengi kwa muda mrefu kidogo. Nowadays alhamdulillah bwana, tuna East Africa Carnival ya tamasha la Harmonize linafanyika kesho kutwa tu kuanzia Ijumaa mpaka tarehe 5 Jumamosi. Vipi kile kilio cha matamasha kinakaribia kukatika kwa wasanii?
Ya, naona kilio cha matamasha kinakaribia kukatika kweli. Harmonize ana onyesho lake, tunaona pia Wasafi wanafanyaga hivyo pia, tunaona pia upande mwingine. Yani kwa kweli inaleta moyo, na ndivyo ambavyo muziki unatakiwa uwe. Raha ya muziki na maana ya muziki ni kwamba watu wajumuike kwa pamoja, alafu utolewe ujumbe ya kwa njia za ala. Sasa vitu kama hivyo vikikosekana, kwa kweli inatutia wasiwasi sana sisi wadau wa muziki. So for this inapendeza. Niendelee tu kuwaomba wadau wanamuziki wenyewe waendelee kuwa wabunifu hivyo.
Okay. Sawa. Mimi nilikuwa shocked kidogo baada ya kumwona Mchopa meneja yake Harmonize akiwa na Gigy Money. Na tulifahamu Gigy Money ipo karibu sana na wasanii wa WCB, nazungumzia Wasafi. Kwa wewe ninapokufahamu ni mtu ambaye una zile za ndani kabisa. Yaani sisi ambazo hatuzisikii huko pengine unazo ushazisikia. Harmonize na Gigy nowadays wako sawa?
Wapo sawa, na hata kama walipishana labda zilikuwa ni interest ndogo ndogo, na sidhani kama ilifika mahali wakapishana kabisa kabisa, kwa sababu Gigi ni mtu ambaye ana mind business zake, kadhalika na Harmonize pia. Na ukijaribu kuangalia game ndo hili hili, watu ndio wale wale, mashabiki ndio wale wale. Kiwe tu kitu kizuri yeah.
Kama Harmonize kuandaa tamasha kama hili, tunamdefine kwamba mtoto amekuwa anahitaji kujitegemea na kuanzisha vya kwake, atoke nyumbani, kashatoka nyumbani na nowadays anaanzisha vya kwake.
Tunaweza ukasema amekuwa, lakini kwa Harmonize alishakuwa. Sasa hivi anaendelea kuonyesha matunda yake, which is nice. Mfano mzuri sana uende kwa wanamuziki wengi ambao tumeona wamedondoka mpaka leo hawajaweza kusimama. Harmonize awe ni mfano bora wa mwanamuziki ambaye aliwahi kutoka kwenye lebo akasimama, hajadondoka, akasimama mpaka leo hii anazidi kuendelea mbele. So for this, big up Harmonize, and mashabiki zako wana kusubiri kwa kila utakachokisema. Na wakati ndio huu, keki ya taifa ni kubwa, kila mtu akate kwa upande wake, na ICU tutakata yetu. Diamond atakata yake, TID atakata yake, Harmonize pia, kina Wema Sepetu atakata yao, Misa Mobetto atakata yao, wanaofanya surgery watakata keki yao, Irene Uwoya na range yake atakata keki yake. So ni keki ya taifa, wote tuikate kwa uangalifu, tujue kwamba tuna vizazi vyetu vidogo, tuna watoto, kwa hiyo tunaoyafanya ya tusije tukaenda nje ya maadili yetu kidogo, tubaki hapo.
Kuna swali ambalo pengine watu wanajiuliza, na ili swali pengine tukipata jibu kutoka kwako tutakuwa tumeridhika. Sawa, tunafanya ICU, tunatafuta zile habari. Sema kuna wasanii kama tunawahitaji wakina Kili, kina Chidi, wakina Ibra, wakina Harmonize, tunawahitaji sana kwenye ICU.
Ndio.
Kama tumewatenga hivi, shida iko wapi?
Nani kakwambia tumewatenga?
Mashabiki wanasema hivyo kwa sababu hawaoni.
Mpaka kwa mzee Msiri, tukakagua mpaka vyoo, jamani, tumewatengaje? Harmonize mwenye. Of course, one of the wishes kwa ICU ya 2022 ni kufanya mambo makubwa, as we now planning to go to Nairobi, and very soon Nairobi mtupokee. Yeah, of course kina Vera. Lazima tukambebe mtoto wa Vera. Tumuogeshe. And one day tutaenda South Africa. Siku nyingine tutaenda kwa girlfriend wa Harmonize. Nani yule anaitwa? Afu nimesikia Brianna eti ameanza kutenga watu wanaoingia katika nyumba ya Harmonize. Hizo habari nimezisikia. Na inasemekana pia baadhi ya marafiki wa Harmonize hawana uhuru tena kwenye nyumba ya Harmonize kama vile awali. Kwa upande wangu mimi naona Brianna ana hulka ya kike, ila ili kuwa mwanamke master lazima uweke nafasi ya kila mtu. Unatakiwa umfahamu kama Harmonize ni mwanamuziki wa aina gani, ana marafiki zake, waekee nafasi yao pia marafiki zake. Na wewe pia kama una ndugu zako na familia, weka nafasi. Mpaka ikaitwa familia moja, maana yake kuna watu aina tofauti ambao mwisho wa siku wanaijenga inakuwa Konde Gang.
Hapo hapo. Kwa hiyo Ibra tulishindwa kumpata. Kile tulishindwa kumpata na Chidi tulishindwa kumpata at that time, kwa muda ule.
Nani? Kili na Chidi. Kili, Chidi, Ibra, popote ulipo, madaktari wa ICU wana hamu sana kufanya interview na nyinyi. Kupata bahati ya kufanya interview na ICU ni inategemea wewe mwenyewe unavyojiweka. Na baadhi ya hawa wasanii uliowataja wakiingia DM lazima watakutana na message zangu. So for this ICU ni ya wote, inaelimisha, inaburudisha, na tunatoa dozi zetu 3 mara 3 kutoa mara 3. Lazima upone. 3 mara 3 kutu mara 3, madaktari wa ICU.
Tunakuja hapo hapo kwenye hilo swali, au shida ni management, ni kama hamko nao sawa management za wasanii?
Hapana, Kwamba
Management hazitaki mfanye nao interview.
Hapana, mbona mimi nimepromote wimbo wa Wakili if I'm not mistaken. Nimewahi kupromote. Hapana, ni vile wao wenyewe management inavyowaweka. Umenipata? Management Harmonize anawachukulia serious, lakini awachukulie serious zaidi. Hivyo. We are there for them.
Lile gepo la Country Boy pengine limefanya wasanii sasa hivi watoe ngoma back to back, Kili, Chidi.
Tunaweza tukasema hivyo. Lakini kwenye muziki it's all about time. Muda ukifika haijalishi Country Boy katoka au Country Boy yupo, umefika nadhani wakati wa kina Kili na mashabiki naona wamewapokea lakini kiasi. Kwa hiyo nimuombe Harmonize aongeze nguvu. Harmonize ongeza nguvu babu. Hao watu wanauzika. Manake tumeona kwa Alikiba wamefanya vizuri. Walifanya vizuri sana wakati wako na Alikiba. So for this tunaamini wanarudi vizuri tena zaidi na zaidi.
Sawa. Kuna hizi story ambazo tunazo, bado kuna vuguvugu kati ya Rayvanny na Diamond. Na wengine wanadhani kwamba hazijaisha hizi tofauti ni kwa sababu ya Rayvanny kuingia mkataba na kampuni nyingine ya kubashiri. And of course tunafahamu Diamond yupo na kampuni ya kubashiri na kuna baadhi ya wasanii kutoka WCB wapo katika kampuni ya kubashiri pia. Story ambazo zilikuwepo ni kwamba hawako sawa, pengine za ndani kabisa za Madam Maimartha ziko vipi?
Mimi habari zao nazifahamu zilipoishia kwamba Rayvanny alikuwa amependekeza kutoka na akapewa bei. Bwana wewe unataka kugo, toa milioni kadhaa. Sasa kwenye kujipanga kama Harmonize tu 500. Kama Harmonize, yani unaambiwa ukimwona mwenzio ananyolewa eti ya maji. Kwa namna hiyo mdogo wangu Zuchu, get ready. Nani mwingine tena mkali mkali? Nani pale? Mboso, get ready. Get ready. Na kipindi chao, salamu lazima aseme zitoke zaidi ya 500 wewe. Hey, na ukijaribu kuangalia Wasafi wanachokifanya kwa kiasi huwa ambacho huwa wanakidai ni sawa jamani, ni sawa. Sema tu ile negotiating itumike busara zaidi.
Bongo Trendy TV.